Mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Tupo katika mwendelezo wetu wa mafunzo ya kompyuta hasa katika programming, na tunaendelea na tutorial yetu katika programming in C. Twende tuone function inaitwa logical operator. Logical operator. Sasa mimi kwa kwenda hii kwenye logical operator nitadili zaidi na mifano ya maswali. Kwa mfano, tuje tuangalie hii swali, anasema hivi: create a C program which will prompt a user to enter a three integers a, b and c. Program should decide which is greater and which is less. Yaani ni hivi kwamba tutengeneze program ambayo itapokea namba tatu, na katika hizo namba tatu programu ichakate kwamba imtambue namba ipi ni kubwa na namba ipi ni ndogo. Sasa kwa kwanza na hii programu yetu, naomba tuende moja kwa moja kwenye kodi. Sasa hii programu nishaiandika. Sasa naomba nitoe somo fupi kidogo kwenye hizi logical operator. Kwenye kawaida kwenye mathematics au computer in C tuna aina kama sita au saba za operator, ila ziko nyingi, ila kwa leo nizifunze zichache. Ziko kuna hii hapa, kuna greater, kuna less, alafu kuna less or equal, alafu kuna greater or equal, alafu kuna and, logical and operator, inaitwa logical and operator. Kwa leo nitazifundisha hizi tano tu, ila kwa kadri ninavyozidi kwenda nitakuwa zinaongezeka nyingi na ziko nyingi sana. Sasa nadhani kwa wale wa hesabu na mara nyingi tunaosoma si kompyuta tunategemea uwe unajua hesabu. Yaani kama hesabu zinakuchanganya hapa tu utapata tabu sana. Haziwezi kuishia kwenye matumizi ya kawaida. Ila kama unahitaji kuwa programmer ni lazima hesabu isikupige chenga. Kwa sababu kwenye kudesign system ambayo tunatumia logic zaidi. Kwa hiyo lazima uwe unafikiria kwa undani. Una think logical. Sasa hii ni maana hii logical hii ni greater tunasema. Hii ni greater. Greater maana yake ni kubwa. Yaani hii inatumika kwa kutambua namba iliyo kubwa. Alafu hapa tunasema less or low. Sawa? Alafu hii tunasema less or equal. Maana tutaangalia ikiwa ndogo au sawa sawa. Alafu hii hapa inaitwa ni greater or equal. Alafu hii tunaita ni logical and. Hii tunaita ni and. Sasa naomba nielezee moja moja. Tunaposema greater, kwenye greater kwenye C tunaposema C mara nyingi hizi tunazichanganya kama kwenye tunachanganya na if function. If function. Tukisema greater maana yake nini? Kwamba ukisema if, hebu tuende moja kwa moja kwenye swali letu. Kwenye swali letu kama ninavyosema, ili utanielewa vizuri zaidi huko. Tutengeneze program ambayo itapokea namba afu itambue kwamba hiyo i decide kwamba namba ipi ni ndogo na namba ipi ni kubwa. Sasa hii ili swali hili liende vizuri ni lazima utumie if function. Kwa hatua ya kwanza kabisa tumesema tukadeclare hapa kama unavyoona tumedeclare variable zetu ziko a, b na c. Maana hizi zina old memory location ambayo inaenda kuhifadhia ndani zile namba ambazo ataingiza mtumiaji kwenye program. Inaweza kuwa ni ka program chochote ambacho tumetengeneza, lengo tu kama acheze hiyo itoe result kama hizo. Kwa hatua ya kwanza sasa tutaiscan namba ya kwanza kama tulivyoona kwenye hatua za awali kwa nilifundisha. Hii ni hii print if mark kazi yake ina display output, na scan if mark yenyewe ina receive input, provide output, receive mark inatoa inaingiza. Kwa hapa tutapokea namba tatu kama kawaida hizi. Kwa hiyo hadi hapa tumepokea namba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa? Namba tatu. Kinachofuata hapo sasa, nimesema haya hayana mpango wote, haya nimeweka kwa ajili tu kupendesha program. Kwa tumesema print mark kitaonekana hivi vitu ndani yake, ukija ku print program yako kitaonekana hichi kitu hapa kinavyoonekana. Kwa hiyo kisikusumbue.
Tunasema moja kwa moja kwenye hii namba. Sasa tumepewa, kumbuka, hizo namba mbili. Baada ya kuwa zimekumbuka, nimesema operation inafuata baada ya kuwa umescan namba. Sasa ipo hivi. Hii ni logical and, logical and ina maana nyingi, hata ikiwa moja inafanya kazi. Tumesema kwenye kompyuta ili usome programming, uwe vizuri kwenye programming, ni lazima hesabu isiwe na kupiga chenga. Sasa tumesema hivi, hii program lengo letu kwamba ikiingizwa namba tatu, program yenyewe idecide namba ipi kubwa, namba ipi ndogo. Sasa kikawaida kwenye probability tumesoma kuna mambo ya combination na permutation. Sasa ukiangalia hii namba, hizi namba hizi tatu, kumbuka hizi namba zenyewe ziko tatu, na mtu anapoingiza namba anaingiza namba vyovyote anavyotaka. Inaweza kawa namba kubwa ikawa ya kwanza, namba kubwa ikawa ya pili, au ikawa ya tatu, au ipi, yaani inakwenda random au zikawa sawa. Sasa wewe inabidi uwe makini utesti kwenye criteria zote. Sasa tuanze. Kwa sababu sisi tuna namba tatu A, B na C. Kwa naanza kwanza na test A akiwa mkubwa. Kwa nitasema hivi A, if A, tutasema if A. Hii ni if function, maana hii function hapa, afu ndani hapa kwa mabano ya hapa nje, maana hapa ndio tutaweka ile statement ambayo nataka kuiqualify. Kwa tunaposema if function kwamba hii statement hapa ndani ikiwa ni true, basi itoe jibu ili hapa. Na kama statement hapa ikiwa ni false, maana itoe jibu lingine. Ndio maana tunasema if else. Maana ipo hivi, ikiwa function hii hapa ndani iko sahihi, maana jibu litoke ili hapa, ambapo tutasema the greater number is, maana hapa ndio itoke jibu. Maana kinachofuata hapa ndani hii bracket, maana hii ndio condition tuliweka hapa. Kwa kama hii condition ikisatisfy ikawa kweli, basi tutoe jibu hili hapa linalofuata. Nadhani nimeeleka vizuri. Kama hii condition ikiwa sio sahihi, yani hii nani kilichopo humu ndani hakitakubali kwa jinsi alivyoingiza data zake yule mtu, basi ili jibu liache, ichukue kitu kingine, test kitu kingine. Kwa tunaanza hapa sasa. Hatua ya kwanza nikasema tuna test A ikiwa kubwa. Sasa tunaanza kutembea na A. If A is greater than or equal to B, sawa, and B is greater than or equal to C. Maana tunaona kwamba A ni kubwa kuliko B na B naye ni kubwa kuliko C. Maana kama tunamchukua kwamba tunasema namba mkubwa atakuwa ni A na mdogo atakuwa ni C, kwa sababu B ni mkubwa kuliko C. Kwa mdogo kabisa atakuwa ni C. Kwa tutasema the greater number is, tukasema percentage D and the less number is percentage D. Maana D ni nini? Itafuata memory location ya hizi variables za huko zilizoingizwa. Kwa variable ya kwanza ni A ambayo ni greater. Kwa tunasema the greater number is percentage, kwa maana itachukua namba ya kwanza tuliweka, maana A ilikuwa ni kubwa, kwa tukasema A itakuwa ni kubwa na namba ndogo itakuwa ni C. Kwa tukiweka percentage D hapo tukasema ni C. Nadhani mnanielewa vizuri. Kwa maana memory location iliyokuwa imerudi kwenye A itahifadhiwa kwenye D ya kwanza. Kwa maana inaenda consecutively. Kwamba ukiweka D maana itafuata D ya kwanza itaenda kwenye variable ya kwanza, D ya pili kwenye variable. Ukiweka D ya tatu maana itafuata variable ya tatu. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hapa tuna test kwamba ikiwa A ni kubwa au sawa na B na B ni kubwa au sawa na C, basi tuseme kwamba A ni mkubwa na C ni mkubwa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa hapa tuwe makini. Lazima tutumie akili. Tumesema sasa A ni mkubwa au sawa na B na B ni mkubwa au sawa na C. Sasa hapa tuwe makini kidogo. Kuna kitu hapo turekebishe. Sasa wewe unakwenda una think logic. Mwanzo nilivyokuwa nimeandaa nimesema hiko. Sasa ipo hivi kwa sababu tumesema tutambue namba ipi ni kubwa na ipi ni ndogo. Kwa maana yake hapa tunachokifanya hapa tusiseme iko. Tuseme ikiwa ni greater na huku iwe greater. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nikisema iko inaweza katokea B, A na B zimefanana na C zikafanana. Kwa maana hiyo sasa tutasema A ni kubwa kivipi kati zote zimefanana? Kwa hiyo tutakuwa tunadanganya. Kwa hiyo tuseme tu kama tuweke kwamba logic A is greater than B and B is greater than C. Kwa tumetumia logical greater na logical and. Sawa? Sasa tukaenda hatua ya pili tena hapa tunakuja. Tulitest hapa ikiwa A mkubwa. Sasa tunasema tulitest A akiwa anafuatia hapa ni B. Sasa tuende hatua ya pili, A huyo akiwa mkubwa lakini C atangulie, yani kwa ukubwa afuate C. Kwa hiyo tukatest tena. A is greater than C and C is greater than B. Kwa hiyo hapo tunaenda criteria ya pili. Baada ya hapo upande wa A tutakuwa tumeanza, kwa sababu kuna namba nyingine ambayo inakuwa mzunguko wa A akiwa mkubwa ameenda katika ametembea mara mbili, kwamba akitembea wakati B akiwa naye mkubwa kuliko C na akatembea tena akiwa C mkubwa kuliko B. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo.
Kinachofuata tena hapa tunakwenda namba ya pili, maana tuna test namba B ikiwa kubwa. Kwa hiyo tunaweza kutest hatua kwanza B akiwa mkubwa kuliko A na A akiwa mkubwa kuliko C. Maana tunaenda kwa mtiririko kwamba B alikuwa mkubwa kuliko A na A huyo tunapata tena akawa mkubwa kuliko C. Kwa hiyo tutaconclude kwamba B ni mkubwa na C atakuwa mdogo, kama tulivyokuwa tumeweka hapa. Nafikiri umenielewa vizuri. Haya, kama jibu la hapa itakuwa tena la uongo, basi program tena itest kitu kingine, sawa? Kwa hiyo kile test kitu kingine hapa itafuata tena hiyo B. Sasa tumeenda kwenye ikiwa A mkubwa, tukaenda tena B tena akiwa B mkubwa na C naye akiwa mkubwa kuliko A. Kwa hiyo ikageuza. Mwanzo tulianza hapa na A akiwa mkubwa kuliko C, hapa ikaja C akawa mkubwa kwenye A. Kwa hiyo tukamtest tena B kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Kwa hiyo tukasema the greater number hapa itakuwa ni B na A itakuwa ni less kama unavyoona hapa. Haya, kwa upande wa B tumemaliza. Kwa hiyo B imeenda mara mbili kama unavyoona hapa. A ilienda mara mbili na B ilikwenda mara mbili. Tunakuja C. C tutasema ikiwa C mkubwa kuliko A na A mkubwa kuliko B, maana hiyo hatua ya kwanza tutatoa majibu kwamba C ni mkubwa na B ni mdogo. Tutakwenda hatua ya pili, tutasema tutageuza, sababu ilikuwa ni A, tutageuza itakuja B tena kubwa. Kwa hiyo C itakuwa mkubwa kuliko B na B itakuwa mkubwa kuliko A. Kwa hapa itatoa C na D. Maana itakuwa hapa itamtambua kwamba C ni mkubwa na A ni mdogo. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu gani? Wewe hujui yule mtu ataingiza namba kwa mfumo gani. Kwa mfano ukisema sababu tukisema tuache kwamba labda tuache hii tuitoe. Tukitoa maana je, sasa ikitokea sasa kwenye value ya B pale kwamba tukatest kwamba C akiwa A, yani C akiwa mkubwa kuliko A na A akiwa mkubwa kuliko B, je, inatokeaje kwa mfano sasa yule mtu akageuza labda A akampa akawa mdogo alafu B akawa mkubwa alafu kati C akawa mkubwa kuliko wote, maana yake logic utatest vipi hapa? Kwa hiyo itakushinda. Kwanza utest pande zote. Sasa hapa hii knowledge tunaipatia wapi zaidi uweze kujua kwamba utatest namba hii mara ngapi? Tulisoma hesabu. Niwarudishe kwenye hesabu kidogo. Kama mnakumbuka mnasoma probability O level na advance, kama ulishapitia, kama kupitia advance O level mlisoma kwenye kutafuta permutation na combination ya namba au to arrange the number. Ukiwa umepewa namba tatu, tunasema hivi, kama umepewa namba tatu, tutajua namba hii namba imekuwa hivi vitu vitakuwa vita arrange kwa mara ngapi? Maana tutachukua ni 3 mara 2 mara 1. Kwa maana yake hizi namba zitakuwa arranged mara 6. Kwa maana yake kumbe hapo tutapata arrangement 6 kwa hizo namba tatu. Na kuja kuangalia kwenye swali letu hapa tumearrange mara 6. Mara ya kwanza hii hapa, ya pili hapa, ya tatu hii hapa, ya nne hii hapa, ya tano hii hapa na hii hapa ya sita. Kwa hapo kuna 1 2 3 4 5 6. Sawa. Kwa maana yake sasa ukipewa swali kama hii, cha kwanza kabisa apply probability kwamba hii ni arrangement of numbers. Tuna arrange vipi? Ni 3 times 2 times 3. Mambo ya permutation na combination. Kumbuka vizuri ulivyofundishwa na mwalimu wako wa hesabu. That's why umenani. Lakini kwa wakati mwingine kama utakuwa umesahau hizo hesabu zako, utakapokuwa na test hapa, jaribu kutest kuna namba tofauti tofauti. Kwa mfano, hii programu yangu hapa nimemaliza, naomba ni test data. Naomba ni compile. Haya. Kisha compile hapa. Naomba nianze kueleza. Umeona hapa sema please enter the first number. Maana message hii hapa. Hii ya kwanza hii ndio ime display pale. Hii print if ka display message ya ndani. Utaona namba please enter the first number. Naomba niingize namba itakuwa ni ngapi? Tuseme ilikuwa ni 3. Akasema ya pili please enter the second number. Labda niseme 10. Please enter the third number. Labda niseme 1. Nikipiga enter nimesema hii haya madude haya ndio haya hapa yameonekana hapa. Kwa jibu letu sisi inatoka hapa. Nasema the greater number is 10 and the less number is 1. Kiangalia kwa the greater is 10, the less one ni 1. Sasa turudi kwa mfano sasa. Maana hapa kuna logic nilikwambia. Sasa kwa mfano hapo ukiangalia hizi namba zetu hizi. Ukiangalia hizi namba zetu hapa. Wa kwanza alikuwa mkubwa, wa pili, wa kwanza alikuwa mdogo kwa wa pili. Lakini vile vile huyo wa kwanza alikuwa mkubwa kwa watatu. Maana A, B, C. Kwa Kwa maana nini? Hapa tuchukulie sasa, kwa mfano tuchukulie hapa, nisingeweka hii logic ya kutest labda, maana kuna hiyo ya kwanza B, maana B si ndio katikati, A B A B C A B C, maana B ilikuwa ni 10. Turudi ilipotangulia B, B hapa. Kwa kwanza B na A, B na A, B mkubwa kuliko A na A mkubwa kuliko C. Kuja kurudi hapa, B mkubwa kuliko A na A mkubwa kuliko C, ningeweka hii function hapa. Nadhani umeelewa. Kwa kuelewa zaidi, endelea kupractice mwenyewe kwa kunifuatilia hapo. Usisahau kusubscribe, like na comment. Na kama unataka kufahamu vizuri mambo mengi kwenye hii kompyuta, ingia kwenye channel yetu, tuna video zaidi ya 80 zinakaribia video 100 saizi na zitazidi hapo. Utajifunza vitu mbalimbali vya kompyuta. Na usichague, kama unasoma programming basi hata vile vingine vya Excel jifunze, kwa sababu vitakusaidia huko mbeleni. Asante sana.